Yes, leo siku nyingine tena, karibu sana kwenye exclusive interview na piga story na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Yote ambayo tunayazungumza, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa, udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita, Unisex Saloon na Brand Hotel. Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, mambo vipi kaka?
Nashukuru Mungu niko vizuri sana, chuma cha Mjerumani.
Weekend ndio hiyo inaanza, wiki imekatika.
Yeah, ni weekend nzito, ni weekend ambayo inabeba mambo mengi sana, kuna vilio na vicheko ndani yake.
Vilio na vicheko ndani yake.
Kwa sababu kuna mechi kubwa sana za ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, na sisi wa Tanzania tumo katika mashindano hayo. Kwa hiyo in short ni kwamba ni mashindano ama tuna mechi ngumu sana kwa Tanzania.
Sasa.
Yeah.
Chuma cha Mjerumani, nimekutafuta mara ya mwisho bwana, uliniambia kuhusu LIBASSE GUEYE, ukaniambia mpaka umuone ndio utaweza kuthibitisha uwezo wake uko vipi. Jana ametia kamba moja safi kabisa akiwarudisha kati Mashujaa. Bado chuma cha Mjerumani hujamwamini huyu Libasse?
Yeah, LIBASSE GUEYE tangu mechi ya Esperance alipoingia kipindi cha pili, mara baada ya kuona ngonjera nyingi sana za kumsifia, nilisema kwangu ni mchezaji mzuri lakini wa level ya kawaida, kwa maana kwamba anapaswa kupambana zaidi, aendelee ku prove wrong. Mechi ya Mashujaa kuna kitu ambacho amekifanya, kwa maana kwamba kufunga goli ambalo yes ni zuri, lakini bado chuma cha Mjerumani nasema LIBASSE GUEYE anapaswa kuwa na mwendelezo wa kufanya yale. Sawa, eh? Anapaswa kuwa na mwendelezo wa kuyafanya yale aliyoyafanya. Ni mapema sana kusema LIBASSE GUEYE wow, yani huyu ni zaidi ya Pacome, yani huyu si ni zaidi huo ni ulimbukeni wa mpira.
Mapema bado.
Wale wote wa shamba ndio ambao wanaweuka na issue ya LIBASSE GUEYE.
Chuma.
Chuma ndo naongea kimoja Tanzania. Alikuja mtu mmoja anaitwa MVP Debora Fernandez Mavambo. Mechi ya Simba Day kuna kitu alikifanya. Kelele zilikuwa hivi hivi. Lakini mwisho wa siku Simba ikampalia. Kwa LIBASSE GUEYE ni mchezaji mzuri. Narudia, ni mchezaji mzuri, sio mchezaji bora wa level ya Afrika, ila ana kazi ya kufanya. Wana Simba bado wanamdai LIBASSE GUEYE. Ila kwa sababu baadhi yao wengi ni malimbukeni, ni walimbukeni baadhi yao.
Msifia mapema.
Yes, ni mapema sana.
Chuma. Mbona sasa
Sikiliza, sikiliza. Sisemi kwamba ni mchezaji wa hovyo. Eleweni Kiswahili. LIBASSE GUEYE ni mchezaji mzuri, ila wanasimba wanamdai awe na mwendelezo ule. Sawa? Awe na mwendelezo ule. Ndio maana nimekutolea mfano hapa. Mavambo Fernandez Debora alipiga bonge moja la kombola. Walisemaje? Mavambo mzee yule kafukuzwa Simba au hayuko Simba kwa sasa. Kwa sababu gani? Ila mimi ninachosema kwa LIBASSE GUEYE hapa, nazungumza na watu wenye afya bora ya akili. Walipata vizuri. Lakini kwa mtu ambaye akili kisoda ataweza kutukana tu. LIBASSE GUEYE ni mchezaji mzuri, bado mimi namchukulia, nampa muda kwanza. Kwa sababu gani? Wako watu ambao wamefanya makubwa kwenye ligi hii. Ni mapema sana kumjaji LIBASSE GUEYE kwamba ni top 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 kwenye mechi moja. Hapana. Ila afanye hivi. Mimi LIBASSE GUEYE nitakuja kumkubali akiipeleka Simba robo finali.
Mtihani mzito unampa.
LIBASSE GUEYE, wewe sasa mzuri. Mimi simkatai. Ila nitakuja kuthibitisha kwamba ni mchezaji bora wa level ya Afrika. Sipuuza hicho kifanya, ila akiipeleka Simba robo finali kwa miguu yake, nitasema Simba amepata mali, kwa sababu moja kati ya timu ambayo ina msongo wa mawazo kwenye transition kali sana katika mashindano ya kimataifa ni Simba kuliko timu yoyote. Kwa LIBASSE GUEYE anatakiwa kuwabeba wana Simba mgongoni. Achana hizi mechi za Mashujaa. Mashujaa ni timu mbovu sana. Na ukitaka ushuhudie Mashujaa ni timu mbovu na Simba haina ubora wa kuifikia Yanga. Yanga imeshinda ngapi pale? Naangalia huku.
Lakini chuma, kabla tujafika mbali, Depu umemverify, ulithibitisha huyu mkali kwa mechi mbili tu.
Chuma nini sasa? Nisikilize. Depu sikusema kwamba naye ni top. Ila nilisema ni mchezaji mzuri. Wewe fuatia klipu zangu. Depu, Allan Okello, Sulinioji. Nilikwambia ni mchezaji mzuri kama akiendelea hivi. Unakumbuka?
Depu nilisema ni mchezaji mzuri kama akiendelea hivi. Unaelewa? Libasse Gueye ni mchezaji mzuri, ila mimi kuamini kwake. Simba sina alama 0, aipeleke Simba robo finali, nitakwambia Simba mna mali.
Sasa mtihani mzito wakati Simba haijapata alama michezo ya nyuma yeye hakuwepo.
Nisikize, ukisema Libasse Gueye kuipeleka robo finali Simba ni mlima mgumu. Libasse Gueye hajaja kucheza kuendesha baskeli, amekuja kucheza mpira. Kazi yake si mpira. Sipuuzi, narudia tena, sipuuzi alichokuwa nacho Libasse Gueye. Libasse Gueye nitakuja kuamini ni top top top, aipeleke Simba Sports Club robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Na nitakuja kwenye mic hivi hivi nitasema wow, Simba wana mali. She, mimi nimechagua upepo wangu na wengi sana wanakimbilia kwenye ukweli wangu. Unaelewa vizuri? Wengi wanakuja katika system yangu. Hapana, utakwama, hiki chuma cha moto sana. Unaelewa vizuri? Ni kimoja Tanzania. Kwa nini maana yake? Wanapaswa kuwa na akiba. Yaani umemfunga Mashujaa sasa tunamtaka Yanga, wewe utapata aibu mjini hapa. Kumbuka Yanga Africans Libasse Gueye wanao kama 6. Yes. Yes. Wewe Libasse Gueye na Libasse Gueye na Max unamchukua nani?
Sema Libasse hatari.
Sawa.
Walipocheza jana naondoka na Libasse.
Umecheza na nani? Unaelewa vizuri?
Kwani Yanga ilishinda 6 na nani?
Ndio nakuelekezaje? Ni mapema sana kumpromote Libasse Gueye, bado anadaiwa na wanasimba, ila kwa sababu wanasimba wengi ni mabingwa sana wa propaganda. Mwanasimba ambaye ana akili kisoda, hiki ninachokisema ataweza kutukana. Mimi sijapuuza, ila nampa time afanye, awe na mwendelezo ule. Sikiliza, Elie Mpanzu aliingia dirisha dogo. Elie Mpanzu ilikuwa ni chachu ya Simba kufika fainali. Uongo kweli? Sasa kumbe nini? Bado ana kazi ya kulipa hicho kifanya Elie Mpanzu. Yes. Licha kwa ni mashindano mawili tofauti.
Sasa hapo unafungua kitu wana Simba. Niliona jana kwenye comment baada ya kupiga goli wana Simba wakasemaje, Mpanzu asante kwa kushiriki, unaweza tukatupisha.
Hawa washabiki wa Simba ni watu ambao mabingwa wa kutapika na kula matapishi yao. Walimtapishi Chama kwa maneno mabovu sana. Leo wanakula matapishi yao. Simba nishawazoea. Yaani Simba kukutukana mchezaji ukienda sehemu nyingine au kukupuuza ni maisha ambayo wameyazoea. Na ndio maana kwamba hii timu itachukua muda mrefu sana kukaa kwenye system bora ya kiushindani, kwa sababu haina watu wenye misimamo, wanaamini nini? Unaelewa vizuri? Yaani wanaamini nini? Hawaelewi. Leo namtukana Elie Mpanzu ambaye alikufanya wewe, si ndio, ufike fainali na Mpanzu huyu huyu. Wawe na akiba ya maneno.
Wakwambia aende tu, Libasse kaja kufanya kazi.
Hapana, hapana. Hapana, ni mapema sana. Elie Mpanzu mechi yake ya kwanza na Kagera Sugar, ule moto unauweza ule. Na alikuwa hajacheza mechi kibao Elie Mpanzu. Unaelewa vizuri? Kwa waweke akiba ya maneno. Yaani Elie Mpanzu wanapaswa kuangalia nini kinachomsibu ili wawe na kikosi kipana ambacho ni bora. Unaelewa vizuri? Yaani Libasse Gueye yuko ndani na Elie Mpanzu yuko nje. Akiingia mashine anatoka mashine. Sasa Libasse Gueye kaja unaona Mpanzu hana maana. Angalia mzizi wa tatizo linalomsibu Kibu Dennis, linalomsibu Elie Mpanzu. Shida ni nini? Wakisha baini hapo, Simba itawasaidia kuwa na kikosi kipana. Watakuuliza wewe hapa Libasse Gueye anatoka anaingia nani? Aliingia Chasambi jana. Una mechi na Yanga. Anatoka Allan Okello anaingia Clement Mzize. Wewe unasemaje hapo? Naangalia huku mimi. Unasemaje? Haya, anatoka huyo Oura, si ndio? Anaingia nani? Na kuuliza swali la msingi hilo. Anaingia nani? Manake wana Simba waache propaganda za kukurupuka. Yaani ushaanza kumuona Elie Mpanzu ana maana saizi. Jamani, machi sio mbali. Haya, nipo hapa.
Kuna shabiki akwambia aliyepewa nafasi ya kufanya usajili msimu huu, leo jamaa huyo asiachwe. Awe misimu yote anasajili yeye, maana
Furaha ya Simba ni kuona wanazifunga timu nyingine, lakini sio Yanga. Kwa Simba baada ya kuifunga Mashujaa, ngonjera zimekuwa nyingi na kuanza kuitaka Yanga. Hawa walipofungwa mechi ya kwanza na Yanga wakasema mechi ya pili mtani hatufungi, wakachukua. Mechi ya tatu wakasema mechi ya tatu Simba haiwezi kufungwa, wakachukua. Mechi ya nne wakasema hatuwezi kufungwa, wakachukua. Mechi ya tano wakasema hii haiwezekani, TMK wanaume mkono mmoja ikajua hatufungwi, wakachukua.
Mechi ya sita akasema hapa sasa ndo hatukubali. Nini kimetokea? Kwa wana Simba mimi nishawazoea. Yaani wao kuifunga Mashujaa shangwe. Kwa Yanga unaelewa vizuri? Wawe na akiba ya maneno. Unaposema we ni giant, basi hata ufahamu wako uwe wa kigiant. Kwamba yes, timu tunayo, lakini tuipe muda wachezaji wazoeane. Wewe unahisi kwa nini itoa 40%? Simba imeshinda jana kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio timu general kucheza. Sio team coordination. Hawezi kunielewa mwenye akili mfupi. Hawezi kunielewa. Kwa nini nitoa 40%? Nilitoa 40% kwa sababu ya hayo mambo. Cha kwanza, maingizo ya wachezaji wengi. Na ndio maana ukaona jana LIBASSE GUEYE baada ya kufunga kafanya jambo gani lingine? Sasa kumbe nini? Maana na yeye bado ana changamoto ya fitness. Oura ni mchezaji mzuri, lakini inabidi apewe muda na yeye. Sikatai, ni mchezaji mzuri sana, ila apewe muda. Lakini mapema kusema Oura, Pacome anakaa bench. We, Pacome ashafanya makubwa hapa. Mpaka dakika hii kamati ya kutoa tuzo imeshindwa kutoa tuzo kwa sababu ya Pacome Zouzoua. Ndio uhalisia.
Zengwe hilo.
Ndio uhalisia. Unampa nani MVP safari? Mchezaji ambaye alikuwa ni kivutio bora kabisa katika msimu uliopita nani? Mchezaji aliyechukua tuzo nyingi kuliko mchezaji yoyote, man of the match ni nani? Sasa Oura bado ana deni, ila kwa sababu amekutana na watu wa mpira ambao kazi yao ni kukimbia kama upepo moto wa gesi. Jambo limetokea tu, alo aliyesajili msimu huu huyu Mangungu apepeo, wanamkataa kesho hao.
Yes, hayo ni mengi sana ambayo tumeyazungumza. Unaweza kuachia comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bwana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon ambao tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, na pia tuko pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, matawi yetu matatu ambayo yako town. Lakini pia kwa Kigamboni pale tuko Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na tuko Kigamboni pale Mikwambe Mali Asili, na tuko pia pale Tuangoma kwa Sako. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, na ndio maana ukitazama juu pale tumekuwekea mabango makubwa, kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. JNR Mtita Unisex Saloon pia kuna huduma nyingi sana. Tunafanya huduma kama kwa wale ambao wanazingatia mionekano ya ngozi zao. Scrub za aina zote ziko pale, kuna facial, kuna pedicure, kuna manicure, lakini pia wale ambao wanapenda kuzingatia engo utapaka black, wale ambao wanapenda fashion tofauti kama kupaka bleach, basi zote zinapatikana katika saluni zetu zote na katika matawi yetu yote. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex au pia Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu pendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.